Hiyo maiti uliyoiona ni maiti ya binti ambaye tumemfanyia mauaji alfajiri, na hii bastola ndiyo iliyotumika katika kufanya shambulio hilo, na wewe tayari umeishika kwa mikono yako. Hivyo basi tukiichukua na kuipeleka polisi na ikapimwa, basi moja kwa moja mhusika wa hili ni wewe. Ili ubaki salama, inatakiwa Mama Afrika awe huru. Kinyume na hapo, hautokuwa salama.
Na kingine ya kupasa tu utambue ya kwamba hatuna muda wa kupoteza kabisa katika hili. Tunakupa siku 2 tu tuwe tumeona utekelezaji wako, vinginevyo hautotoka salama katika hili.
Buzuru mjukuu wangu, mimi ni mtu mzima na sijakataa wewe kurudi hapa, ila kutokana na hali ya maisha ilivyo, kupoteza dakika moja kwa tabasamu la kipuuzi ni hasara kwa mtafutaji. Na asipokuwa makini itamgharimu kwa nusu ya maisha yake, na hana dhamana yoyote duniani. Na akishashtuka umri umeshakimbia na hana hazina yote duniani zaidi ya kuwa mliaji na lawama kwa Mwenyezi Mungu.
Babu ana maana gani kusema hivi? Ina maana tayari katambua kilichotokea? Au nimweleze ukweli juu ya yote? Hapana. Nitakuwa nimeonyesha udhaifu na kuusaliti moyo wangu.
Buzuru, wewe ni mtoto mdogo sana. Najua huwezi kushindana nami mwewe, na nitahakikisha anga zote namaliza mpaka nikunyakue kama kifaranga cha kuku.
Barton, karibu sana katika himaya yako.
Hivi nyinyi mnahitaji nini kwangu? Si mlinipa kazi nikaifanya? Kingine nini sasa? Tafadhalini sana ndugu zangu, safari hii sitojali lolote, nitawafunga.
Barton, mchezo bado haujaisha. Ya kupasa tu utambue ya kwamba maisha yako tumeyabeba sisi. Inasadikika yule binti uliyemuua ni mtoto wa waziri. Sasa hebu jaribu kufikiria hilo kwanza.
Mr. Barton, unahitajika kwenye kambi ya Mama Afrika, na Mama Afrika ndiye mwenye uwezo wa kukupa msaada juu ya hili. Sasa basi, chagua moja, kwenda kwa Mama Afrika au kuvuja kwa hili.
Sawa, twendeni.
Hey, kwa Mama Afrika huwezi kwenda hivi hivi.
Habari.
Salama, habari yako?
Salama, karibuni.
Asante sana.
Karibuni ndani.
Asante. Nadhani Mr. Paul.
Ya, ni mimi.
Okay, vizuri sana. Sisi ni rafiki zake na Afande Barton.
Ndio.
Na ametuagiza tukufuate hapa tukupeleke sehemu moja hivi ambapo alipo yeye kwa ajili ya mazungumzo.
Yeye mmemwacha wapi?
Ni sehemu moja hivi tulivu kidogo iko hapo juu.
Hamna shida. Singo nijiandae tutoke wote.
Basi vizuri. Okay. Sawa sawa.
Tunaweza kwenda sasa.
Asante sana.
Huku mnanipeleka wapi sasa?
Wewe si tukwambia tunakupeleka sehemu tulivu?
Sehemu tulivu huku msituni?
Si ndio kwa ajili ya mazungumzo?
Hapana, sipo tayari kuja kuongelea msituni. Kama Afande Barton nitamtafuta mwenyewe. Sawa? Mimi nageuza.
Utatujua tu bwana mdogo, sio na haraka.
Hebu tazama kwa makini, unaweza kubaini vitu hivyo ni vya nani?
Vya Afande Barton.
Vizuri sana. Sasa ni hivi, mmiliki wa hivi vitu amekufa, namaanisha ameuawa, na sisi tunamtafuta ambaye kahusika na mauaji hayo, na tumeona wewe unafaa sana kubeba jukumu hili.
Sijamua mimi Barton. Sijamua Barton mimi. Msinibebeshe jukumu ambalo sio la kwangu.
Sikiliza kwa makini bwana mdogo. Mr. Barton ameuawa na muuaji hajajulikana, ila kwa uzuri tu vitu vyake tumekukuta navyo wewe. Sasa basi, moja kwa moja muhusika wa hili ni wewe.